Ni kuongea na wenzetu polisi. Tunafanya vikao vya mara kwa mara na wenzetu polisi kwamba hawa watu ni wagonjwa. Of course hatutaki akifanya kosa kikwapua au akimchoma mtu kisu, sisi hatuwezi kumhurumia. Ila tu akikamatwa kwa sababu ya matumizi ya ile dawa na anatumia nayo tu dawa, ndio akipelekwa mahakamani sheria kama nilivyosema. Lakini tunaongea na wenzetu polisi kwamba wanapowakamata kama hawa watu walikuwa tayari wameshaanzishiwa dawa, kwa mfano wale wanaotumia methadone, mara nyingi wanakuwa na vitambulisho, basi wale watu ambao kituo kile ambacho huyu mtu anapatia dawa ya methadone wanaweza wakienda polisi, polisi wanawaachia, wanapewa kama dhamana fulani kwamba waendelee kupata dawa, lakini vile vile wafuatilie kesi zao mahakamani, yani huko polisi. Kwa hiyo kuna ushirikiano mzuri sana kati ya waendeshaji wa vituo na polisi. Ila kama mtu alikuwa sasa hajaanzishiwa dawa, yani hayuko kwenye programu hiyo, sisi inakuwa ngumu sana kuingilia kati, kwa sababu tunamtambua yule tu ambao tayari tumeshamuona na yuko kwenye anatumia dawa. Lakini
Naitwa Michael Mloe, ni msimamizi wa hizi nyumba za Free at Last. Tuko na nyumba nyingi, lakini kwa Morogoro Tanzania bara hii nyumba tulianza miaka 6 iliyopita. Mpaka sasa tumeweza kusaidia vijana wapatao 620. Na programu zetu ni mabadiliko ya tabia kwa vijana ambao wameathirika na dawa za kulevya ambao tunaita waraibu. Na mpaka sasa katika kituo chetu tuna watu 11, na programu zetu vijana wanakaa ndani ya miezi 3 mpaka 6. Na naweza nikasema maendeleo ni mazuri, na tunafanya kazi kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali, na tupo chini ya mamlaka ya dawa za kulevya. Pia tunapata ushirikiano, tunapata miongozo kutoka kwao, na naweza nikasema niko na furaha pia kwa kutembelewa na waandishi wa habari, maana ni sehemu sahihi au sehemu nyeti ambayo pia mimi nimewahi kufikiria kwamba kama tutashirikiana na watu basi tutafika sehemu, na wataalamu wanasema vyombo vya habari ni silaha kubwa.
Kwa sababu hii mimi sio mara ya kwanza kuja kwenye nyumba za kupata nafuu. Kuna mara ya kwanza nishaye kulazimishwa na familia wakati mimi mwenyewe bado sijajua kwamba hili ni tatizo. Lakini imefika sehemu sasa hali ikawa mbaya, nimekuja mwenyewe hapa. Nimekuja mwenyewe kutafuta msaada na nashukuru kwamba nimeweza kupata msaada na mpaka siku ya leo naendelea vizuri. Ni kikubwa kwamba ni mimi mwenyewe nilikuwa kuna vitu ambavyo nilikuwa nastaki, nilikuwa nakimbia ule uhalisia. Kuna mambo ambayo nilikutana nayo katika maisha, kufiwa na wazazi. Kwa hiyo nikajikuta kwamba natafuta kama kutafuta furaha fulani, na kipindi hicho nilikuwa natumia pombe pombe hizi. Kwa hiyo mwisho wa siku nikapata marafiki ambao walikuwa wanatumia hii heroin. Kwa sababu nilikuwa ni mtumiaji wa bangi na pombe, nikajikuta pia nimeweza kuingia kwenye heroin. Lakini yote ni kukimbia uhalisia, kwa sababu kila binadamu anapitia changamoto katika maisha. Sio wote waliopita kwenye changamoto wote wametumia madawa. Lakini mimi niliweza kukimbia ule uhalisia na kuweza kukabiliana nao, nikaamua kutumia madawa. Kwa hiyo kila ninapokuwa nikitumia madawa kweli kwa muda ule ambao nakuwa nimetumia, najikuta najisikia afadhali, ile raha, nasahau yale magumu ambayo nilikuwa nayapitia. Lakini kumbe inazidi kuingia kwenye mwili wangu, mwisho wa siku inazidi kuniathiri mpaka baadaye sasa mwili unaanza kuwa huwezi kuishi mpaka niweze kutumia, na lazima nitumie ili niweze kuishi.